Lakini saa hii tuko tunajua tu there is only one candidate, hakuna candidate mwingine. Yaani mumeona kuna candidate ingine? Ule Wamunyoro aliwekwa red card, ako huko village anabweka huko kama mtu amekwisha. Unaona, msione hiyo kelele anafanya, ni red card ndio alipewa. Hata hawezi kuwa mtu wa kusimamia committee ya kujenga choo kwa village, hawezi, kwa sababu kikatiba hawezi kukaa kwa mkutano ya watu asimamie mtu yoyote. Hata kama ingewezekana huyo mtu angenyang'anywa kura ndio asipigie mtu yoyote kura, kwa sababu ni mtu alipotea, ameanguka. Kwa hivyo hawa wote wengine hakuna mtu. Kalonzo ni mtu ya kushinda mtu? Hata nyinyi mkiona Kalonzo kabisa, yeah, mnaona Kalonzo amekwisha, amekwisha bwana. You know, Kalonzo hakuna. So kuko mingo hakuna mtu mwingine. Hakuna mwingine. Candidates ya hii saa hii ya Kenya yenye wanatafutwa kusimamia Kenya ni ya 2032. Ya 2017 hakuna competition. Hiyo ni, lakini lazima tu confirm kwa debe. Si mnajua namna hiyo? Lazima tuwaonyeshe kwa Elgeyo Marakwet kwamba tutapiga kura 100%. Tunaendelea kufanya reform. Hivi karibuni tutawatangazia Maisha Card ambayo sasa itakuwa digital. Utakuwa na ID yako kwa simu yako. Hata ikipotea, ukitoa tu yenye iko kwa simu na ufanye uonyeshane, kuna ile barcode. Ikipigwa tu picha hivi, inaonyesha wewe ni nani, unafanya kazi gani. Sasa tunaenda the next step. Hiyo ndio kazi tunapambana kwa wizara huko, next step. Na mmesikia pia katika wizara wa usalama kwamba tunapeana birth certificate na death certificate. Na sasa yenye tunafanya saa hizi, tunapeleka also birth certificate ikuwe digital. Sasa kila mtu atakuwa anaenda kuapply birth certificate yake ndani ya eCitizen. Unapata birth certificate directly kwa digital na hakutakuwa na fake birth certificates, na itakuwa easy kwa watu kupata hiyo birth certificates bila kutembea safari ya mbali kwenda kuapply mambo ya birth certificate, because we want to bring digital services because Kenya is a highly digital government na tunataka kuendeleza kazi hiyo. Mmoja ambaye ni goon number one kwa Kenya, ambaye ni mkora namba moja, ambaye ni mtu ambaye kwa kichwa yake he has a twisted mind, a twisted tribal mind, na anatembea na goons, ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyo mtu kabisa haamini systems ya government. Yeye unaona ananiongelelea kila wakati kwa sababu anajua ninamjua vizuri sana. Mimi nataka kuambia Gachagua, tutaonana macho kwa macho na wewe. Wewe unajua vizuri ulipokuwa deputy president, ulikataa kufanya kazi kutumia systems of government. Wewe hata ukiwa deputy president ulikuwa unatembea na goons. Ndio ulichukua hiyo goons wakaenda shamba ya Uhuru Kenyatta kuibia yeye mbuzi yake hapo kwa shamba yake hapo Thika Road. Na kama mimi nadanganya, akuje anistaki, anipeleke kotini. Kwa sababu anajua namjua, ndio unaona akilala anasema Murkomen. Akiamuka anasema Murkomen. Kwa sababu mimi anajua mimi sio mtu ya kuchezea, aende achezee watu wengine. Na matusi yenye anajaribu kunitusi, mwambie matusi hainipeleke mahali, lakini mimi nitakupeleka wewe mahali. Mimi niko na uwezo ya kukupeleka wewe mahali. Huyu Gachagua, we are tired, imetosha. Juzi alikuwa anapanga goons, ameweka vijana huko Kayole, ameweka wengine hapo Eastlands, alikuwa amepanga wengine kwa Thika Road. Lakini kwa sababu nimejua huyo Gachagua, tulimfungia kwanza, yeye akakaa kwa nyumba yake huko kwa Wamunyoro. Na anajua ukweli, ile maneno alikuwa anatangaza, anasema, "Oh, assassination nini," ni kwa sababu alikuwa anajua kuna askari wana monitor na ile goons anapanga na tungemshika yeye kama angetoka kwa nyumba yake. Na usiku hiyo DCI na police walishika wakora yote, ilipita 300. Waliposhikwa, sasa yeye akaisha nguvu, hakuna kitu alikuwa anaweza. Sasa anakuja mbele hapo, anakuja kusema, "Mimi niliambia hao watu wanyamaze wasiende siku hii." Wewe, you are a very stupid man. You know, hii mtu anataka kuchukua credit kwa kila kitu kwa dunia. Yaani kila kitu, akiona kitu imeenda mzuri ati ilikuwa ni mimi. Akienda mbaya anasema ni Murkomen. Yaani he's a very foolish person. Anafikiria mimi simjui. The reason why Gachagua fears me is because I know him. And I know that he is the father of violence in our country. Lakini pia mi najua ni mwoga. That is why mi najua vile ya kutreat na yeye. Umewahi kuona Gachagua amekuja maandamano? Umewahi ona yeye kwa maandamano?
Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati, oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama tinga. Wewe ni tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas, "Angalia nje kama kuna mtu ametoka." Wewe ni mwanaume ya wapi? Hakuna mtu hapo. Hiyo ni mtu bure sana. Na ukiona, wacha niwaambie nyinyi, ukiona mtu anabully wamama, ya? Mtu mwenye anaongea maneno mingi, ukiona hata umbwa yenye inabwekanga sana ni mwoga. Ukweli ama sio ukweli? Ile umbwa yenye unajua mimi ni mtu niko na umbwa nyingi, wengi kwa nyumbani huko. Ukiona mbwa mwenye wakati sasa wanakimbizana, umbwa mwenye anakimbia mbele na kupiga kelele, ke, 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 huyo ni mwoga. Anaendanga na akiangalia nyuma kuona kama kuna company imekuja kuni. Huyu mtu shida yake anajionanga yeye ni mtu ya maana sana. Sasa lakini kwa sababu ya uoga anakuja na umewahi kuona yeye kwa press conference? Anaongeanga akiangalia kando hivi. Ni mwoga, hiyo is a con man. Huyo mtu ni a very big con. Amecon Wakenya for too long. But I want to tell him, you can con some people sometime, but you cannot con all the people all the time. Niko na huyo Wamunyoro. Unaona hii uchaguzi hii inakuja? Wachana ile anaongea ati ICC nini. Hiyo violence anajaribu kujaribu. Hii uchaguzi atakuja? Huyo mtu wacha ajaribu. Atalala cell. Hata hatapiga kura. Let him try. Hiyo any criminal. Now we have made up our mind. Any person who is involved in matters of recruiting gangs and criminals, we will deal with them perpendicularly. Mnataka hivyo ama hamtaki hivyo? Yaani, tumepambana na majangili iko na bunduki. Wamekaa huko Kerio Valley, ma Al-Shabaab. Nakuja kwa hii mwoga. Hii tutamnyorosha mbaya sana. Na mimi kutoka leo, unajua nimemnyamazia siku mingi. Na anapenda matusi sana. Soprano, Kasongo. Ajaribu mimi, he will. Unajua, pengine rais na naibu wa rais wanachunga heshima ya ile ofisi wako nayo. Mimi hapa chini, I have nothing to lose. Nitapambana na wewe. Nitapambana na wewe, usicheze na mimi. So, na unajua huyu mtu ni mkabila sana. So mnajua hivyo? Ni mkabila. Kabila. Watu wa Central, let me tell you. Watu wa Central ni watu wazuri. Wakikuyu ni watu wazuri. Hawana ubaya yoyote. Ile ukabila imeuzwa siku mingi, oh, Wakikuyu ni wabaya, Wajaluo ni wabaya, Wakalenjin ni wabaya. Hakuna kitu kama hiyo. Wakikuyu kama wale Wajaluo, kama wale Wakalenjin, kama Wakenya wote, they are good people. But they are stupid, foolish characters like Gachagua, who pretend to be the spokesman of the community and try to bring a bad name. I want to tell Kenyans, I will separate Gachagua, who is a bad apple, from the good people of Kenya, Mount Kenya and the Kenya. And I am on his case daily until Kenya crosses over 2027 peacefully, because I know his only remaining currency is violence.
Kuna mtu ametusumbua sisi wote. Mtu mwingine wa half term. Chitab half term ko ng'o? Wamunyoro. Sasa ile kazi imefanya, Kipchumba ameweka yeye kwa kona. Ameweka yeye ama hajaweka yeye? Saa hii yeye ni kulia, anaongea akienda press conference, kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 20 ni Kipchumba. Kongele Kipchumba, Kipchumba, hata aitange Murkomen kale Murkomen, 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 Murkomen. Ndamuka sokwe, huyo ni mtu amefinywa, hajafinywa? William Ruto ni long term, si long term? Kama two terms or long term. Sasa hata watu wakicheza, tunabadilisha katiba, tunaweka William Ruto long. Kwani iko nini? Mi makosa?
Nataka nichukue fursa hii kuambia waziri wetu wa usalama, Waziri Murkomen, pongezi sana kwa ile kazi ambayo ulifanya juzi siku ya Thursday wakati Wamunyoro aliitisha maandamano, na ulifanya kazi mzuri ambayo ilionyesha ya kwamba you are a competent minister of interior who cannot be joked with. Waziri, the way you finished banditry, we want to say finish the culture of goonism in Kenya, na umalize hii watu ambaye wanajiona kama Kenya ni yao. Waziri, wakati ulishika huyu mtu anaitwa Wamunyoro, anaunda goons yeye mwenyewe, anawapatia waende waibe mabiashara ya watu.
Alafu anarudi nyuma anakuja kudanganya watu. Juzi wakati aligundua wewe umejipangia hiyo goons yake, akapenduka na akasema msiende, kwa sababu alikuwa anajua hiyo goons yake wangeona moto. Tunataka tumwambie Wakenya sio wajinga tena. Ikiwezekana, waziri, don't joke with any goon. Make sure Kenya is clean and show them that you are the son of Elgeyo Marakwet who wants Kenya to be united na Kenya ambayo inaenda mbele. Kwa hivyo tunamwambia Wamunyoro, he should not even be scared. Wacha afanye kampeni yake, aongee chafu yake kutoka asubuhi mpaka jioni. Sisi tuko na dawa moja yake, tutazima hiyo mdomo once and for all on the ballot on next year August. Tutahakikisha kwamba William Samoei Ruto becomes the second president of Kenya.
Mshenzi mwingine pale anajiitanga Gachagua, alikuja pale bunge akajifanya yeye ni binadamu ambaye ni mkubwa kwa kila mtu, mpaka anataka kushinda president. Sisi tukaambia president tuachie huyu, akakuja hapo bungeni. Huyu binadamu ambaye anaitwa Gachagua akajifanya wabunge wote more than two thirds kwa bunge, tukafanyia ile kitu, hakumaliza term, saa hii anaitwa Mr. Half Term. Na anataka sasa ati akiamka kila siku anataka kuongelelea Kipchumba Murkomen. Wewe Kipchumba Murkomen, juzi wakati kulikuwa na maandamano ya Gen Z, akafikiria wewe ni wale tu security ministers kama wale wengine wa kitambo. Hawakujua huyu anatoka Elgeyo Marakwet. Hawakujua huyu alimaliza bandit. Gachagua akajaribu kujipanga, akadanganyana kwa media, akasema kesho, naomba vijana msiende kwa street sijui nini. Lakini huyu Murkomen alikuwa ahead of him, akajua huyu amepangia watu wakuje kwa town, akaweka security ile haijaionekana. Kulikuwa na maandamano. Nani aliweza hiyo maneno? Nani aliweza hiyo maneno? Waziri, tunakupenda bwana. Wewe waziri, wewe ni chuma bwana, wewe ni chuma bwana waziri. Wapi makofi ya waziri wetu? Sasa huyu Gachagua anafikiri atawezana na mtu amemaliza bandit? Si tangu sisi tulizaliwe, si kulikuwa na banditry pale kwa boda yetu na Pokot? Si tulikuwa tunasikia kwa redio? Kuna mawaziri wamekuja wa security ama hakuna? Si kuna wengine walimaliza? Nani ndiye amekuja kumaliza? Na akisaidiana na president, si ndio? Sasa Waziri Murkomen, you have our full support. Continue doing what you're doing.
Kabisa. Sasa unajua watu walikujua before sisi this is the seed. Tunaona ni C1. It is generated kutoka ile matunda ya viazi yenye unaonanga hivi. So from here, then wana, so inatoa 12 bags.
So kwa nini sisi tusikuwe wenye wanatengeneza?
Na ni shangi.
Tunaweza select some land, alafu
Kitony.
they are 1 day old.
Pea tu direct mkulima. Pea wawili tu.
So they are 1 day old, tunawapatia hivyo, then they go and share. On average, an household will get like between 20 to 30 chicks per household per sub-location. So next wakikuja wanakuletea mayai. Then hii ni the last,
Not the last, there is another one.
Oh, there is another one. So hii ni Ketikoi sub-location.
Tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike.
Bwana gavana wetu ambaye anatutembelea mara kwa mara, Mheshimiwa Sonko ambaye ametuchunga tangu tuweke kazi, mama mgeni ambaye ametutembelea, ak MCAs chechok chemi koroni ak CECs, speaker wetu ko mamache asub ak kekere kele itu eng bet kolal asis. Ko mama kong'ete kekochi kasit. Ko kikikere boisienyi kele matuktochi batai serikali.
Akot nda kikabun kurgab Njor atkinye kole kakweta chi kole abo gaa ako toret president eng boisiet nemi emet kopitishan tuguk chekimoche eng koroni ako supporten serikalit kong'ete atkinyet kokesom ile ngosir eng Senate o raini. Eng kandoik chechok chekitinye chemi office ko togu boisieng'wai nekikwai, makiyoe ra siasa amachengchini maksiek, lakini kingen kele kiosupporten agenda nebo president kong'ete ngap kekochi kasit acheket wananchi. Ko kingekochi kasit president nenyo ko kongoi amu keina vijanaek ichet kiotorchi ng'alekwai ko kondenen boisiet nemi nguno nebo Interior. Ko boisionobo Interior nemiten nguno ko kikere ole kwenamde emet kosis. Kikere ole kwenamde emet kosis. Ngosis emet kosikyi maendeleo. Mosor yu ko kile ngotelelso tukchok ang'emenech lagok eng koroni.